Matokeo makubwa ya Mkristo ambayo yanaweza kukusaidia kutembea katika vipawa na karama za Roho Mtakatifu inahitaji njia sahihi, uzijue, uzielewe, utembee nazo ili ziweze kukusaidia kwenye safari ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia njia kuu sita ambazo hizi zimethibitishwa, hizi nimezitumia, nimewafundisha mamilioni ya watu, lakini pia nimewaelekeza watu na wamepata matokeo. Pia nimewafundisha watu wamepata matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo njia hizi sita zitakusaidia upate karama mbalimbali. Unahitaji karama ya neno la hekima, neno la maarifa, imani, uponyaji, miujiza, kupambanua roho, unabii, kunena kwa lugha, kutafsiri lugha. Hizo kazi zote zinatendwa na roho moja, lakini kila moja anampa Mungu kadiri anavyohitaji. Sasa karama ili uzipate, zingatia haya. Cha kwanza, uwe ni mtu mwenye upendo. Hiyo ndo njia kuu na namba moja. Ukiwa mtu mwenye upendo, ina maana una possibility ya kupokea karama zote za Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 13. Lakini kitu cha pili, jitahidi kuwa ni mtu unayesoma neno la Mungu kila wakati. Soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5. Ina maana ndani ya neno ndimo kuna nuru, ndimo kuna uzima. Lakini pia Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18 anakuambia neno la Mungu ni upanga ambao utakusaidia kutembea katika vipawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia ni usafi, utakatifu, kuacha dhambi. Hakuna namna yoyote Mungu atazungumza na wewe ukiwa mwenye dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59:1-2, maandiko yanasema mkono wa Mungu haukupunguka ili ukuokoe na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha na yeye. Tena maandiko yanasema kwamba watu wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wake. Lakini ukisoma Isaya 1:1 mpaka 19 anakuambia tujioshe, tujitakase, tuache kutenda dhambi, tutake hukumu kwa haki, tuwasaidie walioonewa na wajane na yatima. Ili tukifanya hivyo dhambi zetu zitakuwa nyeupe kama theluji na zitakuwa nyeupe kama sufu, na huku zikitoka kwenye wekundu wa damu au wekundu wa bendera. Lakini anasema tukikubali na kutii ndipo tutakula mema ya nchi, na tukikataa na kuasi basi tutaangamizwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 1:1 mpaka 6 anakueleza wazi kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita njia za wakosaji, wala kupita barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Kwa hiyo ili tuwe watu wenye matokeo makubwa duniani, ili tuwe watu washindi, ili tuwe watu tunaotembea na uhakika duniani, ili tuwe watu ambao tuna mamlaka kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, lazima tukubali kwamba usafi na kuacha dhambi ni kitu cha msingi kwenye maisha yetu. Ni kweli unapohubiriwa hivi, inawezekana uanze kukuna kichwa, useme huyu ni mhubiri gani? Lakini maisha ya dhambi yamekufikisha wapi? Mpaka leo ukifanya tathmini, umezini, umefanya uasherati, umefanya wizi, umefanya utapeli, umeabudu sanamu, umeenda kwa waganga. Hayo yote umepata matokeo gani? Bila shaka unazidi kuteseka na kuumia. Kwa hiyo ni muda wako wa kuziangalia njia zako na kumrudia Yesu Kristo mtakatifu ili akusaidie. Kumbuka shetani anafanya kazi katika uchafu, lakini Yesu Kristo yeye ni mtakatifu, anafanya kazi katika utakatifu. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kuzingatia ni maombi na sala na kufunga. Mamilioni ya watu hatuombi, hatufungi, hatukeshi. Nataka nikuulize. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia hivi kwamba omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimesha jibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo ni lazima kwanza uwe na intention ya kuomba, au uombe ndo akujibu, utamke ndo akusikie. Lakini wanafunzi wa Yesu walipoletewa Mtu amepagawa na pepo akashindwa kumtoa pepo kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu mwenyewe aliwaambia kwamba hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Na tunaona Yesu alifunga siku 40, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Lakini tunaona Yesu alikuwa akienda na Petro, Yakobo na Yohana mlimani kwenda kuomba, na alikuwa akijitenga akiomba, muda mwingine usiku kucha, muda mwingine akikesha. Kwa hilo lazima tujifunze ili tuzidi kutembea katika njia ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameipitia. Kwa sababu focus ya maisha ya Mkristo ni Yesu Kristo. Focus ya maisha ya mwanadamu yeyote anayehitaji kuona mbingu, anayetaka kufanikiwa sana duniani, anayetaka kuwa nyota na mtu mkuu duniani, lazima focus ni Yesu na njia zake Yesu Kristo. Lakini kitu cha tano, lazima tujifunze kuwasaidia yatima na wajane na watu ambao wameonewa. Safari ya maisha ya mwanadamu inahitaji kuwa ni msaada kwa watu wengine. Mamilioni ya watu kwa nini hawapati matokeo? Kwa sababu ni wabinafsi. Lakini maandiko yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini pia maandiko yanasema yule anayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Yule anayejitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, ina maana anagusa mboni ya jicho la Mungu. Yule anayejitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu walioonewa wasiojiweza, ina maana yule anamsaidia Mungu kazi ambayo angekuja kuifanya mwenyewe. Leo badilika rafiki yangu, anza kujitoa ili Mungu akuachilie vipawa na neema kama zawadi. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jitoe kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kama hauwezi ukahubiri, basi sapoti Injili. Jitoe, lipa fungu la 10, jitoe, toa sadaka, toa shukurani. Mtukuze Mungu hata kwa nyimbo, mtukuze Mungu hata kwa kuimba, mtukuze Mungu hata kwa kumsifu, mtukuze Mungu hata kwa kumtangaza mataifa na mataifa, mtukuze Mungu hata kwa kuishi maisha yanayompa Mungu utukufu. Kumbuka hapa duniani unaishi mara moja tu. Kumbuka hapa duniani hutokuwa na muda mwingine tena. Kwa hiyo kama ni wakati wa kubadili maisha yako ni sasa. Kama ni wakati wa kumpokea Bwana Yesu ni sasa. Kama ni wakati wa kuokoka ni sasa hivi, kwa sababu hautokuwa na majira mengine, muda mwingine, saa nyingine. Inawezekana muda huu ulionao ni huu. Ndio maana Yesu akasemaje, kama hauwezi kufanya unywele wako mmoja kuwa mweupe au mweusi, kwa nini unashindwa kumjua Yesu Kristo na kumwamini? Kama huwezi kuongeza kimo cha urefu wako, kama huwezi ukajua yapi yatatokea mbele yako, ni kwa nini leo usimpokee Yesu? Maana hata maandiko yanasema kwamba hata manabii wanatabiri kwa sehemu, lakini hayo yote tunapokuwa hatuna upendo, tunapokuwa hatumjui Yesu, ina maana yote yatabatilika. Leo ni siku yako ya kutafakari njia zako, kutafakari maisha yako, kuanza kutembea na uhakika na kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kutembea katika vipawa vya Roho Mtakatifu, uweze kumshinda shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote na mamlaka yake yote. Kumbuka maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuja kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. I love you so much. God bless you. Mungu azidi kukupa neema ya kumjua, kumpenda Yesu, umpende kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.